Tukisalia na hayo ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2023, wabunge wamezidi kuvutia upande wao huku baadhi yao wakisisitiza kwamba mswada huo una manufaa kwa Wakenya na baadhi wakisema utaleta mahangaiko zaidi. Mswada wa fedha unatarajiwa kuwasilishwa bungeni hapo kesho kusomwa kwa mara ya pili kabla ya wabunge kuujadili. John Wanyama na taarifa hiyo.
Halafu
Kivumbi kinatazamiwa bungeni mswada tata wa fedha utakapowasilishwa ili kusomwa kwa mara ya pili wiki hii. Akiwahutubia wakazi wa Matunda wakati wa hafla ya kutoa hundi ya ufadhili wa masomo, mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe amesema iwapo mswada huo utapitishwa basi Wakenya wajitayarishe kuhangaika na kuteseka.
Na wanatuambia bei ya petroli inaenda kupanda sababu wanaenda kuongeza VAT tax ya petroli kutoka 8% mpaka 16%. Na hiyo bei ya petroli ikipanda, kila kitu itapanda.
Katika hafla tofauti, wenzake wa Kesses Julius Ruto na Wasoi David Kiplagat wamesema mswada huo una manufaa mengi.
We are going to support our president in ensuring that the finance bill is passed the way it is, including the 3% housing levy.
And ukiona hii finance bill, watu wengi wanaangalia maneno ya housing peke yake. Hawajaona vitu vingi ambayo inatufeva kama wakulima. VAT kwa mbolea imetolewa, VAT kwa dawa ya ng'ombe imetolewa, VAT kwa dawa ya shamba imetolewa, VAT kwa dawa ya wanadamu, vaccines and human meds imetolewa. VAT kwa maneno ya transfer ya pesa, excise duty imereduciwa, ile ya bank na ile ya M-Pesa.
Na si hayo tu,
Wamama na vijana kwa sababu ya kutoweza kupata huduma za serikali ama kusaidiwa na serikali kujiondoa katika umaskini, wamekuwa wakiunda chama zao, wanachangiana pesa, wanasaidiana kuinuana kimaisha. Hii finance bill inasema sasa pia hizi chama zitaanza kulipa nini?
John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.